Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله في محكم تنزيل وعزيز كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu Waislamu, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ninavyostahiki kuhusia nafsi yangu juu ya hilo. Ibadallah, yaqulu Allahu azza wa jalla baada a'udhu billahi minash shaitani rajim: wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Kahfi aya tuliyoisoma, Allah anasema wa ammal jidaru, ilikuwa ni kisa cha Nabii Musa na Khidri, kisa maarufu sana. Allah anasema wa ammal jidaru, Khidri anampa tafsiri Nabii Musa kwa ukuta ule aliosimamisha, anasema wa ammal jidaru, ama ule ukuta niliosimamisha, fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Historia ya ule ukuta uliosimamishwa pale Musa, mpaka ukasema laiti huu ukuta kama ungelitaka, maana watu wake tumewaomba maji wakakataa kutupa hifadhi ya ugeni, basi watake ujira Ili tununue chakula tupate kula, maana tuna njaa. Hawa wamekataa kutupa dhiafa, wamekataa kutukirimu kama wageni. Sasa sema ule ukuta niliousimamisha uliotaka watu wa kijiji wake tuwatoleshe fedha, tuwatoleshe ujira. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina, katika kile kijiji kulikuwa kuna yatima wawili. Wakana tahtahu kanzun lahuma, na chini ya ule ukuta kulikuwa kuna hazina yao. Wakana abuhuma saliha, na wazazi wao walikuwa wema. Naam ibadallah, ndivyo hivyo malezi yalivyo, enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Wema wa wazazi ama wema wa mlezi ni ishara ya moja kwa moja kwa mtoto, hata kama mtoto hakuambiwa afate wema ule. Na wema wa mlezi ni malezi kwa mtoto, hata kama wakati wa kumlea mtoto yule hujamwambia fanya kama ninavyofanya mimi. Wakana abuhuma saliha, wazazi wao walikuwa wema. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Naam, watoto wanapata malezi mema kupitia vitendo vya wazazi wao, ni rehma inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama anamlea Anas ibn Maliki. Miongoni mwa zawadi alizopewa Mtume alipofika Madina ni kupewa Anas ibn Malik. Anas ibn Malik analelewa malezi ya kivitendo na Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Anas anasema utiya nabiyu sallallahu alayhi wasallam bishurabin, Mtume siku moja aliletewa kinywaji. Fakana arabiyu an yaminihi, alikuwa bedui yuko upande wake wa kulia. Wa Abu Bakar an yasarihi, na Abu Bakar radhiallahu anhu yuko upande wake wa kushoto. Fashariba nabiyu sallallahu alayhi wasallam thumma a'ta al-arabiyya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanywa kile kinywaji kisha akampa aliyekuweko upande wake yeye mtume wa kulia, ambaye alikuwa ni bedui, mshamba, mtu wa shamba, na huyu rafiki yake kipenzi mwandani wake yupo upande wake wa kushoto. Wakasema masahaba kumwambia Mtume, Abu Bakari ya Rasulullah, Abu Bakari ya Rasulullah. Mtume anaambia pembeni yako kuna Abu Bakar vo, huyu bedui hakujui, humjui, kaja tu kutoka shamba. Mtume kasema ani yaminin thumma liyamini, ni kuanzia kulia kisha kuendea upande wa kulia. Yani Mtume Anas anayaona haya, anafundishwa kivitendo namna ya kuchunga haki ya mwenye haki, hata kama huyu mwenye haki humjui, hakujui, si jamaa yako, humjui ndewe wala sikio lenyewe, lakini kwa kuwa haki iko kwake anamtanguliza mwenye haki. Na huyu hapa Abdullah ibn Amir anasema jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi masjidina biQuba, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja katika msikiti wetu katika mji wa Quba. Wa utiya bishurabin min labanin, na akaletewa kinywaji katika maziwa. Fashariba minhu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikunywa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ana, na mimi, Abdullah ibn Amir anasema jalastu an yaminihi, nilikuwa nimekaa upande wake wa kulia. Faatani fasharibtu minhu, Mtume akanipa mimi. Wa Abu Bakar an yasarihi, na Abu Bakar kama kule alikaa na huku pia mkono wa kushoto mwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akanipa mimi, kisha akasema yamini thumma liyamini, kwanza kulia kisha kulia. Mtume hakumwambia Abdullah ibn Amir, we mtoto mdogo subiri kwanza, watu wazima ndo wanochuma, kama tunavyofanya baadhi ya walezi kwamba tunawachukua watoto na haki inakuwa ni yake yeye mtoto. Basi unamwambia mtoto si kwa kumuomba idhini, bali ni kwa kumdogosha. Hasa we mtoto subiri, kaa pembeni, wapishe watu wazima kwanza. Min aina ataita bihadha ayuha al-akhi al-muhib, ni wapi umetoa malezi ya namna hii ya kiubabe ubabe? Yaani unamfundisha mtoto wako awe mbabe bila kumwambia utakapokuwa mkubwa na wewe kuwa mbabe. Yaani sisi tunawafundisha watoto wawe wababe bila ya kuambia kuwe ni wababe. Kumbe ilitakiwa inkana la budda, Ifal kama faala nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Kama unataka ndo kumtanguliza mtu mzima wakati aliyekuweko mbele ni mtoto, ifal kama faala nabiyu. Madha faala nabiyu, nini alifanya Mtume? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam jalasa maa Abdullah ibn Abbas wa maa Abi Bakrin wa Umar wa ghairihim. Alikuwa Mtume kakaa na Abdullah ibn Abbas pembeni kulia, na amekaa pamoja na wengine. Fautiya nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaletewa kaasun min labanin, ameletewa gilasi ya maziwa ama kitu ndani kina maziwa. Fashariba minhu, akanywa Mtume. Thumma qala libni Abbasi, kisha akamwambia Ibni Abbasi, atasmahu li, au kama qala alayhi salatu wassalam, akamuuliza atasmahu li an utiya min yasari, je, utaniruhusu nimpe huyu aliyekuwepo mtu mzima aliyekuwepo kuliani kwangu? Ibni Abbas akasema la wallah, wallahi sikubali, nipe mie madam ndo haki yangu. Faata nabiyu sallallahu alayhi wasallam Ibn Abbas, Mtume akampa Ibni Abbasi. Fashariba thumma dara alkasu, akanywa Ibni Abbasi, kisha kile kigilasi kikatembea kwa mujibu wa ada, wakamaliza wa kulia, kisha kikarudi kikaanza kushotoni kwa Mtume kikamalizia. Kisha Abdullah ibn Abbas akasema wallahi nimekataa asipewe yoyote, nipewe mimi baada ya kunywa wewe. Si kwamba sina adabu, la, lakini wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, la ufadhiluka alayya ahadun, mbele yako wewe Muhammad Rasulullah, kwangu mie hana nafasi mwingine yoyote. Kwa hiyo nilitaka na mimi ninywe pale pale ulipoweka mdomo wako wewe Rasulullah. Ndo Mtume akamwombe Mwenyezi Mungu akamwambia, Allahumma allimhu alkitaba wat-ta'wila, ya Rabbi, na kuomba huyu Abdullah ibn Abbas mpe kitabu na ta'wili, ajue kusoma Qur'ani na kutafsiri. Na naam, summiya Abdullah ibn Abbas, akaitwa Abdullah ibn Abbas turjumatu hadhihi al-umma, ni mwenye kutarjama kuitafsiri Qur'ani katika umma huu. Ndugu zangu katika imani, watoto hawa tunaowalea tunatakiwa tuwaoneshe malezi, si ya kusema. Ayuha al-ahiba, al-hadhana, mlango wa malezi, at-tarbiyatu naw'ani, malezi yako ya aina mbili. Tarbiyatu lirshadiyatu ni malezi ya kuongoza, unasema wewe fanya hivi fanya vile, na ndo huu mkumbo mkubwa tumeuchukua wazazi. Wazazi wengi tunawalea watoto wetu kwa kuambia. Na aina ya pili ni aina inayoathiri zaidi kuliko aina ya mwanzo. Qala ba'dhu alqailun wa qala ba'dhu alqailin, wamesema baadhi ya wasemaji, wamesema kuwaambia wazazi, ayuha almurabbun, enyi wenye kulea nyie, annasu, watu, yandhurunakum biayunihim, mnapowaelekeza watu wao, annasu yasmaunakum biayunihim, watu wanakusikilizeni nyie kwa macho yao, wala yasmaunakum bisamiihim, wala hawakusikilizini kwa masikio yao. Ma maana hadhihi alkalimati? Idha qulta shay'an li ayi wahidin, unaposema kitu kwa yoyote kumuongoza, huwa yandhuruka biaini yasmauka biaini, yeye anakuwa anakusikiliza wewe kwa kukutizama. Umemwambia saidia watu, ekesha akapita mtu akakuomba we msaada, ukamwambia sina sasa hivi, basi ujue pale ndo kesha kusikiliza, na yeye kesho hatoyafuata maneno yako ya darasani ulomwambia kwamba akija mtu msaidie, atafata kitendo chako cha kwamba wewe kaja mtu kakuomba msaada kisha wewe hujamsaidia. Ndo maana ya watoto wenu wanakusikilizeni kwa macho yao, hawakusikilizeni kwa masikio yao. Wanakutizameni nyie mnafanya vipi, na wao wanafanya vile vile kama mnavyofanya nyie. Waalamu, na mtambue ya kwamba alauladu, hawa watoto wenu, yaakhudhuna minkum binadhari aini wa bighaibikum, hawa watoto wenu hawa wanachukua kutoka kwenu yale mambo mnayoyafanya mkiwa wanayaona wao au nyie hampo, lakini wao wanachukua. Kaifa dhalika, inakuwaje hivyo? Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyojalia sunna ya maumbile. Ndio maana unampata mtu anazaliwa, anasoma huko Anasoma, ukija ukipata historia yake unakuja kuambiwa baba yake alikuwa shekhe kama yeye, babu yake alikuwa shekhe. Sasa huyu kamuona lini baba yake au babu yake mpaka yakawa shekhe? Vitendo vya baba yake Allah amevirithisha kwa mwanawe. Kadhalika vitendo vya wazazi vinawaathiri watoto wenu. Ibn Umar radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, siku moja alijiwa na mtu mmoja mzee, mtu mzima, fashaka minhu waladahu, yule bwana aliyekuja akamshtakia Umar ibn al-Khattab juu ya ubaya wa mtoto wake. Wa waladun amama amirul mu'minin, na yule mtoto alikuwa mbele ya amirul mu'minin, yupo pale. Fazajarahu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu akamchukiza, yani akamgomba yule mtoto. Alipokuwa anagombwa sana na kiongozi wa Islamu, yule mtoto akamwambia, mahlan ya amira almu'minin, hebu taratibu, subiri, samahani kidogo kiongozi wa umini. Akauliza swali, alaisa libnin haqqun ala abihi, hebu nisaidie amiri almu'minina, wewe unanambia kwamba mie huyu mzazi wangu simheshimu, simtukuzi, simnyenyekei, sina adabu kwake. Kwani hivi mtoto hana haki na wajibu ambao baba mtu anatakiwa ampe mtoto wake? Akamwambia bala, mahia, ehe, ni mambo yepi baba amfanyie mtoto wake? Sikiliza Amiri almu'minina anayataja, akasema awalan, jambo la mwanzo, an yakhtar lahu umman saliha, amchagulie mama mwema, kwa sababu mama mwema ndo anofunza, mama mwema ndo mwenye nyumba, mama mwema ndo anolea mji, akalea kijiji, akalea taifa. Ndo anasema al-ummu almujtamaa, mwanamke ndo mujtamaa wote, mwanamke ndo mke, mwanamke ndo mama, mwanamke ndo bibi, mwanamke ndo shangazi, mwanamke ndo kila kitu. Kwa hiyo idha aadatta shi'ban tayyiba al-araq, ukimwandaa mwanamke vizuri umeandaa jamii yote yenye tabia njema. Sasa Umar ibn al-Khattab anamwambia jambo la mwanzo ni kumtafutia mama mwema. Jambo la pili, an tusamihi bi ahabbi min asma'ihi, amwite mtoto wake majina mazuri miongoni mwa majina yeye baba anayapenda. Amchagulie jina moja zuri mtoto wake ampe. Unajisikiaje ukiitwa Abdurrahman? Unajisikiaje? Unajisikiaje ukiitwa Ali? Unajisikiaje? Unajisikiaje ukiitwa Abdullah? Unajisikiaje? Sasa leo mtoto unaenda kumwita hamu ya wezi, yatakushindeni, yatafuteni. Yani unategemea nini? Kwa hiyo Umar anamwambia jambo la pili amwite zuri katika majina yake anayoyapenda, na jambo la tatu an yuallimahu alquran, amfundishe Quran, yani ampe adabu njema kupitia misingi ya kitabu cha Quran. Yule mtoto akamgeukia Amirul Mu'minin akamwambia, amma abi hadha, ama huyu baba yangu huyu, ma faala min dhalika bishaiin, katika hayo aliyoyasema Amirul Mu'minin, huyu hata moja hajayafanya. Kwanza jambo la mama, ikhtar liya umman ma'tuun anha au majnunan, huyu kwanza mi mama yangu alonichagulia kanichagulia mama mwenda azimu. Yaani huyu mama aliyonichagulia mie, siku moja alikwenda zake sokoni kwenye watumwa, akawakuta wanawake wanauzwa. Bahati mbaya mama yangu mie alikuwa siku hiyo ndo anauzwa, akapambwa pambwa, akampenda, akamchukua, akamnunua, akamleta nyumbani. Alipomleta nyumbani akalala naye. Kwenye usiku ule mmoja mie nikapatikana, mama yangu maradhi yake yakaja juu, akachizika. Yalivyokuja juu maradhi yake, alipobaini kwamba mama yangu ni mwenda wazimu, bila ya kutaka kujali, yeye kamchukua tu mwanamke, hajauliza ana matatizo gani, hajauliza sifa zake nzipi, yeye katizama, moyo wake umependa, mwili umemshtuka, kakamata, kaleta nyumbani, kalala, mtoto katokea. Hajataka kunichagulia mama mwema. Kwa hiyo alivyodiriki kwamba mama yangu ni chizi, yani mwenda wazimu, yani akili zake haziko sawa, yani kichwani, maneno ya vijana, bongo inachemka. Alivyobaini hivyo akachukia, na alivyobaini mama yangu ni mjamzito akachukia mwanamke huyu kubeba mimba ya kwake. Falamma ulitu, sasa nilipozaliwa mimi, Samani jula, huyu babangu mie kanita jula. Jula akramakumullah, jula maana yake ni yule mdudu anayebiringisha kinyesi, ndo anaitwa jula. Nadhani mshamjua, ndo akanita jina hilo. Kisha jambo la tatu, kaniacha tu mimi na zurura tu mtaani, walam yuallimni shay'an min alqur'ani. Huyu baba hajanifundisha hata kitu hichi kinapata kimoja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, hajanifundisha Qur'ani. Umar radhiallahu anhu akakaribia kumpiga yule mzee, akamwambia akatahu kabla an yuaqiq, wallahi we mzazi wewe umemfanyia uovu mwanao, umemtelekeza mwanao, umemfanyia tabia mbovu mbaya mwanao kabla huyu mwanao hajakufanyia wewe tabia mbaya. Ndugu zangu katika imani, enyi walezi, enyi wenye kulea kizazi, enyi ambao mnaoandaa hurasa al-umma wa hurasat al-aqida, wenye kuandaa walinzi wa itikadi ya Kiislamu, enyi wenye kuandaa maimamu na mashekhe wa miji hii, kuweni na muda na watoto wenu, wafundisheni vyema malezi mema, na nyie kuweni wema, watoto wenu ndio watakuwa wema. Hakuna mtoto anayekuwa mwema kwa baba muongo, hakuna mtoto anayekuwa mwema kwa mama mfitinishaji, hakuna mtoto anayekuwa mwema kwa baba ambaye anakopa analipa, analipa ahadi, anakopa analipa ahadi, anakopa analipa madeni, anakopa anaweka ahadi hazitimizi. Usitegemee kuzaa mcha Mungu wakati wa mwenyewe hizo ndo tabia zako. Enyi ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza kuwa wema watoto ni wema wa wazazi wao mpaka katika maneno. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia katika nyumba moja katika sahabia wake, katika masahabia wa kike. Yule mwanamke alikuwa na mtoto, yule mtoto akaitwa na mamake, taal utika. Mama mtu anamwita yule mwanawe, taal utika, shika njoo nikupe. Alikuwa anamhitaji yule mwanawe, si ndio tunavyofanya wazazi, njoo shika, kumbe unataka umbebe umtoe nje. Sasa anamwita taal utika. Mtume akamuuliza yule mwanamke, ma turidi ma aradta an tu'tihi, nini ulikuwa unataka kumpa? Mtume yule mama akasema utihi tamran, nataka kumpa tende. Mtume akamwambia lau lam yu'tihi shay'a, laiti kama angalikuja na usingelimpa chochote, kutibat laka kidhbatun, kutibat laki kidhbatun, wallahi we mwanamke ungaliandikwa ni katika watu waongo duniani na we mwenyewe umo. Ndugu zangu katika Uislamu, haya ndo malezi ya Kiislamu. Aanze mzazi kwanza kuwa na tabia njema, ndo mtoto wake atakuwa mwema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il umma fastaghfiruhu innahu kana lil awabina ghafura. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani. Ibadallah, أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله في محكم تنزيله وعزيز كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون، ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة مسبحة قدسه، وثلثت من برية أيها الجن وإنسه، فقال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك وكرمك يا قوي يا عزيز يا متين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا هادين المهتدين، ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر الفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبالنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله وشكر لله رب العالمين. وأقم الصلاة.